Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, Kenya kwa ushirikiano na WFP yafikisha msaada kwa mamia ya familia zilizoathirika na mafuriko katika maeneo ya kaskazini mashariki. Mradi wa matokeo ya haraka waimarisha ndoto za watoto hususan wasichana kupata elimu Rumbek, Sudani Kusini. Na leo hii tunabisha hodi mashinani huko Yemen kuangazia mchango wa mfuko wa msaada wa kibinadamu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Mimi ni Flora Nducha na karibu tuwe sote leo ikiwa ni Jumatatu ya Novemba 11 mwaka wa 2019. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina tukianzia barani Afrika. Kufuatia ombi maalum la serikali ya Kenya, Jumapili helikopta ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP imeanza kusafirisha msaada wa chakula kuokoa maisha kwa mamia ya familia ambazo zimeathirika na mafuriko katika kaunti za Mandera, Wajir, Garissa na Tana River. Grace Kaneiya anatupasha zaidi.
Msaada huo wa chakula umetolewa na serikali ya Kenya kwa ajili ya maeneo hayo ambayo hayafikiki kufuatia mafuriko makubwa. Wakati tumetenga msaada wa kukidhi mahitaji ya familia zilizoathirika na mafuriko, tunakabiliwa na changamoto kubwa ya kuifikisha misaada hiyo kwa sababu ya vikwazo vya usafiri. Hivyo tumeiomba WFP kutusaidia na usafiri wa helikopta ili kutuwezesha kuendelea na shughuli za kupeleka misaada, amesema Waziri Eugene Wamalwa kutoka Wizara ya Ugatuzi na Maeneo yanayoathirika na Ukame. Ameongeza kuwa tangu kuanza kwa mvua mapema mwezi Oktoba, mafuriko yameharibu madaraja na barabara nyingi kutoweza kutumika, hususan maeneo ya kaskazini mashariki na kusababisha adha kubwa ya usafiri. Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya inasema mvua katika maeneo kame na yenye ukame kiasi hadi sasa imekuwa ni mara mbili au tatu ya kiwango cha kawaida, na utabiri unaonyesha mvua itakuwa kubwa zaidi katikati ya mwezi Novemba. Mwakilishi na mkurugenzi wa WFP nchini Kenya, Annalisa Conte, amesema serikali ya Kenya inachukua uongozi imara katika kuwafikia watu ambao maisha yao yameathirika na mafuriko. WFP kwa kutumia uwezo wake wa kimataifa inaandaa usafiri wa anga kusaidia juhudi za misaada ya serikali na kuhakikisha misaada hiyo ya kuokoa maisha inafikishwa kwa walengwa na kwa wakati. Kwa miaka mingi, serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Ugatuzi wamekuwa wakishirikiana katika ufuatiliaji wa athari za kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo majanga ya asili, ukame na mafuriko.
Bado tuko barani Afrika. Walinda amani wanaohudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini UNMISS wamekamilisha ujenzi wa moja ya majengo matatu ya madarasa ya shule ya msingi katika eneo la Rumbek, jimbo la Lake, na hivyo kuleta matumaini makubwa kwa watoto wengi wa kike wanaweza kuepushwa na ndoa za mapema. Brenda Mbaisa amefuatilia taarifa hiyo na kuandaa ripoti hii.
Mjini Rumbek, katikati mwa Sudan Kusini, mafundi waashi wakijenga tofali baada ya tofali ili kurejesha ndoto za watoto, hasa wale wa kike. Baada ya msingi kukamilika, kuta nazo na hatimaye jengo zima, na hii ikiashiria kuwa jengo jipya la darasa kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Asementi limetimiza ndoto zao. Awali walisomea chini ya miti, ilhali wengine walisomea kwenye jengo bovu. Akot Maker ni kiongozi wa eneo hili la Gok.
Mvua ziliponyesha, watoto walikimbia kutoka chini ya mti na kuingia kwenye darasa bovu, kwa kuwa sehemu ya darasa ilishabomoka na tulihofia linaweza kuangukia. Kila siku tulijiuliza iwapo tuache watoto kwenye mvua chini ya mti au wajikinge kwenye darasa lililobomoka.
Nia ya wanafunzi kusoma na walimu kufundisha ilifanya waendelee hivyo hivyo, lakini sasa majengo haya matatu yameleta hamasa hata wakati wa makabidhiano. Ujenzi huu ni sehemu wa miradi ya matokeo ya haraka ya UNMISS na matarajio ni kwamba wanafunzi wengi zaidi wataandikishwa shuleni na ndoto ya wazazi kutimia, kama asemavyo Caroline Opok, afisa kutoka UNMISS.
Tulipofika hapa mara ya kwanza, watoto wengi wa kike walikuwepo hapa uwanjani na hata kufundishana wenyewe kwa wenyewe. Walio madarasa ya juu wanafundisha walio madarasa ya chini, na tulipozungumza na wazazi walitueleza kuwa mtoto wa kike anapokuwepo shuleni kuna fursa ndogo sana ya kuozwa mapema kwa sababu ana muda wa masomo. Kwa hiyo walisema iwapo shule itakuwepo karibu, watapeleka watoto wengi wa kike shuleni na hawatolazimika kwenda umbali mrefu kwa kuwa wanahofia watoto wao kwenda mbali.
Watoto waliingia kwenye madarasa mapya wakiwa na ndoto mpya, licha ya mkwamo uliopo, ikiwemo ukosefu wa madaftari, kalamu, penseli na ubao. Ndoto ya watoto hawa ya kuwa madaktari, walimu na wanasheria inazidi kuendelea kuimarika.
Na punde kama nilivyokuahidi, tutaelekea mashinani ambapo hii leo tutamsikia mnufaika wa kazi ya mfuko wa msaada wa kibinadamu huko Yemen na jinsi unavyomsaidia.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Na kumbuka unafuatilia HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani, makao makuu ya Umoja wa Mataifa, HabarizaUN. Lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Na kukumbusha pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, ukajifunza Kiswahili, lakini pia ukapata habari kwa picha. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limezindua mradi mpya wenye thamani ya dola milioni 7.1 wa kuwezesha upatikanaji wa takwimu kuhusu masuala ya misitu. Takwimu zilizo za uwazi na hasa zinazosaidia nchi zinazoendelea kutekeleza makubaliano ya mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi. Tupate ufafanuzi zaidi kutoka kwa Assumpta Massoi.
FAO inasema kuwa ufuatiliaji na utoaji taarifa kuhusu misitu na matumizi ya ardhi ni muhimu katika ufuatiliaji na utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Mradi huo unaofadhiliwa na GEF kwa dola milioni 1.9 na pia FAO ambayo inachangia dola milioni 5.2 ni moja kati ya miradi minne tu duniani iliyoidhinishwa na kufadhiliwa na mfuko huo mpya unaosaidia nchi kutekeleza mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi. Nchi nyingi zinazoendelea kukosa uwezo wa kutoa takwimu muhimu kuhusu misitu ili kuripoti mafanikio yao kuhusu tabia nchi. Mradi huu utasaidia kuwepo mfumo wa kutegemewa na uwazi katika takwimu za misitu na kusaidia nchi kukusanya na kujumuisha data kuambatana na makubaliano ya Paris, amesema Hiroto Mitsugi, naibu mkurugenzi wa FAO idara ya misitu. Mradi huo utanufaisha moja kwa moja nchi 26 kote barani Asia, Afrika na Amerika Kusini na nchi zingine 185 kote duniani. Utatekelezwa katika kipindi cha miaka miwili na idara ya misitu ya FAO ambayo tayari inasaidia nchi 70 kufuatilia misitu, kuhakikisha usimamizi bora wa misitu na utoaji wa ripoti za misitu zilizo bora zaidi.
Na sasa ni wakati wa mashinani. Tunakutana na Bi Reham Kalili kutoka Al-Dawabia nchini Yemen. Yeye anazungumzia kuhusu msaada aliopata kutoka kwa mfuko wa msaada wa kibinadamu wa Yemen.
أبيع جلبيات، لابس شغلي أفرح كل ما أشوف واحدة لابسة من شغلي أفتخر، كل ما تزيد يعني قدراتي على الخياطة يعني يزيد التطور.
Nauza nguo na hereni, pia nauza rangi ya midomo, rangi ya kucha na ushungi. Nilianza kazi hii takribani miezi 5 iliyopita. Baada ya kupokea msaada wa chakula, niliweza kutenga fedha kiasi na kuanzisha biashara hii ndogo.
زوجي حارس مدرسة وراتبه 15,000. المدخول اللي كنا نطلع به يعني الفلوس اللي كنا نطلع به راشان سبحان الله، والبوسطة كمان الحمد لله الماكينة قدرت إني أدبر لعيالي وحق مصروف يومي الحمد لله، حق خرجهم العاصر.
Tunamshukuru Mungu tulianza kupokea msaada wa chakula na kutokana na mapato ya kazi ya cherehani naweza kukidhi mahitaji ya watoto wangu. Al-Dawabia ni eneo dogo, halina vituo vya afya au huduma zingine.
معي 4 أطفال والمدارس عندنا بعيدة، الطريق في هالمرة بيعملوا خير معانا.
Itasaidia sana ikiwa tutapokea msaada zaidi.
Shukrani sana Bi Raham Kalili kwa ujumbe huo. Na hadi hapo basi sina budi kutamatisha HabarizaUN Jumatatu hii ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani. Na kusi basi tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine za UN, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, unaweza kupata taarifa mbalimbali, habari kwa picha, pia ukajifunza Kiswahili na masuala ya Umoja wa Mataifa. Jina langu ni Flora Nducha, kwa niaba ya wote na mpiga picha hii leo Grace Kania anasema asante sana, kwa heri kutoka NewYork.